Mashujaa wanatangulia kwa goli mbili dakika ya 15, dakika ya 28 unafunga magoli mawili kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha kwanza hicho hicho wanapata goli la kusawazisha kikosi cha Fountain Gate, ikawa lazimu kusubiri kwa dakika nyingi zaidi kipindi cha pili mpaka dakika za nyongeza zile, Kihimbo anapiga free kick moja nzuri sana na mpira unakwenda kukwama wavuni.
Dakika za nyongeza.
Fountain Gate baada ya kipigo wanapata sare, lakini Mashujaa wameshindwa kushikilia kile ambacho wamekipata. Bila shaka jana umeangalia mchezo kimbinu, ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia walimu wapi walipishana maarifa kimbinu katika mchezo wa jana mpaka matokeo kuwa ya sare 2-2?
Kwa mtu ambaye alipata kuiona ile mechi, kuna namna ambavyo unaweza ukasema discipline pia iliamua ile mechi. Alex ametoka kuongelea discipline, lakini specifically amegusa mchezaji kuhusu tukio ambalo lilitokea. Lakini nikirudi kwenye engo ya discipline, ni silaha mojawapo ya timu kuweza kushinda mchezo. Nidhamu ya kuzuia na nidhamu ya kuweza kutumia nafasi ambazo timu inatengeneza kuwa magoli. Kwa hiyo ukiangalia wako away Mashujaa mwanzo walichukua mchezo vizuri. Wanatangulia magoli 2-0. Maana yake inakupa picha tayari kwenye zile kanuni mbili mpaka anaongoza 2-0, zote walikuwa wamezifanya kwa usahihi. Kanuni yangu ya kwanza ambayo ni kulinda lango langu lisifungwe, lakini kanuni ya pili ni kwenda kwenye box la timu pinzani kuweza kufunga magoli. Wakafanikiwa ndani ya muda mfupi magoli mawili, na sio magoli tu ya kubahatisha, pasi zinapigwa kwenye njia za mpira.
Ni magoli ambayo unaona yametengenezwa kwenye training ground
Yes, yani kiwanja cha mazoezi kinakupa tafsiri kilichokuwa kinafanyika, afu tunakuja kukiona kwenye uwanja.
ya kile ambacho tunakiona.